بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia Al-Islamu dinu makarimil akhlaqi, Uislamu ni dini ya tabia njema. Uislamu ni dini ya tabia nzuri. Hii ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu ta'ala. Ndugu yangu katika imani, kila tabia njema ambayo unaiona na kuishuhudia katika mgongo huu wa ardhi, tambua ndiyo Uislamu, kwa sababu Uislamu umefundisha tabia njema. Uislamu umekemea tabia ambazo ni chafu, tabia ambazo anazo zikasirikia Allah jalla fi'ula. Kwa hiyo leo nimependa tuangalie ni jinsi gani Uislamu ulivyotuamrisha na kutufundisha Waislamu tuishi hali ya kuwa tupo na tabia njema, tabia ambazo ni nzuri. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti katika hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, innama bu'ithtu liutammima salihal akhlaqi, hakika si vinginevyo nimetumwa mimi Muhammadi kwa ajili ya kuja kukamilisha tabia njema, yani tabia nzuri. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaweka wazi Na kutuonyesha sisi wafuasi wake ya kwamba katika huu ulimwengu hakuja bure bure, hakuja hivi hivi, bali ametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala aje katika umma huu. Lengo ni kwa ajili ya kukamilisha tabia ambazo ni nzuri. Hii ni hadithi ambayo ni sahihi, kaipokea Imamu Ahmad kwa nambari 8952. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3349. Fala ajaba, wala hakuna ajabu, an yakuna husnul khuluqi, kuwa hii tabia njema, ghayatal abdi listikmali sifati alhamida, ni lengo la mwanadamu kwa ajili ya kukamilisha sifa zilizokuwa nzuri. Wakad kana imamu al-anbiyai fi husni al-khuluqi, na hakika amekuwa kiongozi wa mitume, kiongozi wa manabii kuhusiana na jambo la tabia njema. Ala alqimmati shamikha, yupo katika kilele cha juu, yupo katika sehemu ya juu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakana kama qala anhu rabbuh, akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kama alivyomzungumzia yeye Mola wake mlezi katika kitabu chake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kutuonyesha tabia njema ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema Allah jalla fi ula, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako Muhammadi uko juu ya tabia njema. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasafishwa na Allah jalla fi ula. Mtume sallallahu alayhi wasallam anapigwa muhuri na Allah jalla fi ula. Allah akisema hakika yako wewe Muhammadi uko juu ya tabia njema. Hii ni Suratul Qalam aya nambari 4. Wa ma'a dhalik, pamoja na hayo, la yanfaku yad'u rabbahu fi qiyami al-layli biqawli, hakuwahi kupitwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimuomba Allah jalla fi ula katika kusimama kwake usiku wakati wa kufanya ibada, akiwa anayasema maneno haya kumwambia Allah jalla fi ula, Allahumma hdini li ahsani al-akhlaqi, ewe Mwenyezi Mungu nipe muongozo mimi, ewe Mwenyezi Mungu niongoze mimi mtume wako mimi Muhammadi, niweze kuwa na tabia iliyokuwa nzuri, niweze kuwa na tabia iliyokuwa njema. La yahdi li ahsaniha illa ant, hakuna mwenye uwezo wa kuweza kumuongoza mtu kufikia malengo ya kuwa na tabia njema isipokuwa ni Allah jalla fi ula. Yule ambaye unayemuona katika mgongo wa ardhi anasifika na tabia njema, anasifika na tabia ambayo ni nzuri, tambua hakuwa na uwezo wa kujiongoza kufikia mahala pakuwa na tabia njema isipokuwa Allah jalla fi ula. Ndiyo katia uwezo wake, ndiyo katia taufiki yake, mpaka mwanadamu yule leo anasifika na tabia njema. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha sisi wafuasi wake, kama yeye ambaye amesafishwa na Allah yupo juu ya watu wenye tabia njema, lakini hakuwahi kupitwa hata siku moja kwenye qiyamul layl. Anamuomba Allah jalla fi ula aweze kumuongoza awe na tabia njema, kwani hakuna mwenye uwezo wa kumuongoza mtu kuwa na tabia njema isipokuwa ni Allah jalla fi ula. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha wafuasi wake tuwe na jambo kama hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye dua yake anaendelea akiomba, Wasrif anni sayyi'aha, na uniepushe mtume wako na tabia chafu au tabia ambayo ni mbovu. La yasrifu anni sayyi'aha illa ant, hakuna mwenye uwezo wa kuniweka mbali na tabia chafu isipokuwa wewe Allah jalla fi'ula. Hii ni dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kila anaposimama qiyamul layl, kila anaposimama wakati wa tahajjud, ni dua ambayo alikuwa anaiomba kwa Allah jalla fi'ula. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 771. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 3423. Yatlubu min rabbih, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatafuta kutoka kwa Mola wake mlezi, ayurshidahu lisawabi al-akhlaqi, ili ampe mwongozo kwa ajili ya kuwa na tabia njema, wayuwafiqahu litakhalluqi bihi, na ili ampe nguvu mtume wake aweze kuzifanyia kazi tabia njema kama hizo, wa an yasrifa anhu qabiha al-akhlaqi, na Mwenyezi Mungu aweze kumweka mbali na kumwepusha na tabia zilizokuwa chafu, wa madhmuma sifati, na tabia ambazo au sifa ambazo ni chafu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hayuko radhi nazo. Wayubida dhalika anhu, na amweke mbali na mambo kama hayo. Maa annahu ala khuluqin adhim, pamoja na kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko na tabia ambazo ni nzuri zaidi. Wama anna khuluquhu alquranu alkarim, pamoja na kwamba tabia zake Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Qur'an, lakini alikuwa na sifa ya kumuomba Allah jalla fi ula. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, akhbara Sa'd ibn Hisham ibn Amir annahu sa'ala Aisha radhiyallahu anha, ametoa habari Sa'd mtoto wa Hisham mtoto wa Amir, annahu sa'ala Aisha, hakika yake yeye alimuuliza mama Aisha radhiyallahu anha, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee yeye. Faqala, akasema Sa'd, ambiini an khuluqi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mama Aisha, ebu nipe habari na mimi nieleze mimi kutokamana na tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa ni masahaba ridwanullahi alayhim, walikuwa na tabia, walikuwa na hamu na pupa ya kutaka kujua tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka ameamua kwenda kwa mke wake ambaye ni mama Aisha radhiyallahu anha, akimwambia ebu nipe habari nami nieleze tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalat, akasema mama Aisha, alasta taqra'u alqur'ana, je, wewe hauisomi Qur'an? Qultu bala, nikasema naisoma Qur'an. Qalat, akasema mama Aisha, fa inna khuluqa nabiyillahi alqur'anu, hakika ya tabia ya mtume ni Qur'an. Allahu akbar. Jawabu fupi, jawabu ambalo ni dogo, lakini limekata kiu cha sahaba ambaye aliyeuliza swali kama hili, kwamba yale mazuri unayoyaona ndani ya Qur'an ambayo tunaambiwa tuyafanye na Allah jalla fi ula, ndiyo tabia njema ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yale mabaya ambayo Qur'ani imetukataza na kutukemea tuwe nayo mbali, Mtume sallallahu alayhi wasallam pia amejitenga nayo na kujiweka mbali nayo. Hii ndiyo tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 746. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 1342. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, Wa idha kana an-nabiyyu min husni al-khuluqi bihadhihi al-mathaba, na anapokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na tabia njema yuko katika hali hii, yuko katika kiwango hiki, fakaifa yasna'u almuslim, vipi atafanya Muislamu? Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye tabia njema yuko kwa kiwango kikubwa kiasi hiki, mimi na wewe ambao hatujasamehewa madhambi yetu yote, ambao kila uchao tunateleza, tunamuasi Allah jalla fi'ula, tunatakiwa tuweje katika upande wa tabia njema? Wala raiba anna hajata al-abdi al-mu'min, na wala hapana shaka anavyohitajia huyu ambaye ni mu'min, ila husni al-khuluqi, kuhitajia kuwa na tabia njema, kahajatihi ila alhawa, ni kama mfano anavyohitajia hewa safi, anavyohitajia kupumua. Bal ashaddu, bali mwanadamu anahitajia zaidi kuwa na tabia njema, lianna faqada alhawai, kwa sababu mwanadamu anapokwenda kuikosa hewa safi, yani mauta albadani, hiyo itamaanisha ni kufa kwa mwili wake. Mwanadamu yoyote ambaye atakosa hewa safi, mwanadamu yoyote ambaye atakosa kupumua, basi kinachofuata hapo ni kupoteza uhai wake. Wa faqada alkhuluqi alhasani, na kukosa mwanadamu tabia njema na tabia nzuri, yani mauta alqalbi, hii inamaanisha ni kufa kwa moyo wa mwanadamu. Mwanadamu anapokosa tabia njema, mwanadamu anapokosa tabia nzuri, inamaanisha moyo wake umekuwa marehemu, moyo wake umekufa. Wa fi mauti alqalbi faqdu dini, na katika kufa moyo wa mwanadamu amekosa dini moja kwa moja. Mwanadamu moyo wake unapokufa moja kwa moja na dini nayo imepotea, hakuna dini kwake. Wa halakul abadi, na kuangamia milele kabisa. Haya ni maneno ambayo watu wanatakiwa wayaweke akilini. Unapomuona mwanadamu leo kila aina ya tabia chafu na mbaya yupo nayo, tambua moyo wake tayari ushakuwa marehemu, moyo wake tayari umekufa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu moyo ule unapoyafanya matendo machafu, kuna tone nyeusi huwa linapiga na linaota kwenye moyo wako. Kadiri unapoendelea kuyafanya yale machafu, ule moyo unatawaliwa na lile bato ambalo ni jeusi. Inafikia mahala tabia chafu zako unazozifanya mpaka zinakwenda kuufunika moyo kwa ujumla, na wakati huo umekuwa marehemu tayari. Kwa nini umekuwa marehemu? Kwa sababu utakapoambiwa qala Allahu qala Rasul, hakuna kitu ambacho kitaingia kwenye moyo wako, kwa sababu moyo tayari ushachafuka, moyo umekuwa mweusi, wategemea sikio lisikie maneno yale, kisha moyo uvute neno kama lile liweze kuzingatiwa katika moyo. Hakuna kitu kama hicho. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, kana aula nnasi bilhubbi walqurbi min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man balagha fi husni al-khuluqi mablaghan mardiya, yule ambaye ni kipenzi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam na atakuwa karibu zaidi na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama ni yule ambaye tabia yake njema itafika kiwango cha juu, Kiwango ambacho kinamridhisha Allah na kumridhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama. Sikiliza vizuri maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema min ahabbikum ilayya, yule ambaye anapendeza zaidi kwangu mimi kutoka kwenu ummati Muhammad, wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama, na atakuwa karibu zaidi na mimi kutoka kwenu siku ya Kiyama. Ni mtu gani huyo? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ahasinukum akhlaqa, ni wale ambao watakuwa na tabia nzuri zaidi kwenu nyinyi. Yule ambaye atakuwa ni kipenzi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye atakuwa karibu zaidi na Mtume siku ya Kiyama, mahala atakapokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni yule ambaye katika ummati Muhammad atakuwa ana tabia njema, tabia nzuri kuliko watu wengine. Leo unadai unampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini wewe ndio mlaji riba. Unadai unampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe ndio unakunywa pombe. Unadai unampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala tatruku zina, wala huiachi zina. Umeifanya ni kama maji ya kunywa kwako. Wakati huyo ambaye unadai unampenda ndiye aliyoikemea zinaa, ndiye ambaye aliyoikataa zinaa. Vipi utakuwa na Mtume yauma alqiyama? Ndio maana wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia sahaba wake mmoja Abdullah bin Mas'ud, akamwambia, ewe sahaba wangu, nisomee na mimi Qur'an. Sahaba yule akamsomea Suratun Nisa, ambaye ni Abdullah bin Mas'ud. Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa anaisikiliza Qur'ani kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud. Akafikia aya inayosema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Muhammad, itakuwaje siku ya Kiyama tutakapoleta kila umma na shahidi wake, na wewe Muhammad tukulete juu ya umma wako uwe shahidi wao? Mtume alilia huku akiyasema maneno haya kumwambia Abdullah bin Mas'ud, hasbuk, imetosha, hasbuk, imetosha, hasbuk, imetosha. Yani kwamba nyamaza basi Abdullah, imetosha. Kwa nini Mtume anamwambia Abdullah nyamaza, imetosha? Ni kwa sababu Mtume anayajua haya. Ndani ya ummati Muhammad kuna wanaokunywa pombe, yani mimi nitakwenda kuwa shahidi wao, wazinifu nitakuwa shahidi wao, mlaji riba nitakuwa shahidi wao, mwenye kufanya kila aina ya uchafu mimi ndo nitakuwa shahidi yaumul qiyama. Kwa hiyo wapenzi katika imani, yule ambaye anahitaji kuwa karibu zaidi na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama, yule ambaye anahitaji awe atapendwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, anahitajika awe na tabia njema. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kwenye hadithi yake akisema, wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni majlisan yawma alqiyama, na yule ambaye anachukiza zaidi kwangu mimi kutoka kwenu ummati wangu, na yule ambaye atakuwa mbali na mimi siku ya Kiyama, athartharun, ni wale watu wenye kupenda kuongea maneno mengi. Athartharun ni wale watu ambao wanazungumza kama kasuku, hawana vipimo vya kuzungumza, na ukiwaangalia wanayoyazungumza sio ya kumridhisha Allah jalla fi'ala. Akizungumza hili, akitoka anaingia hili, akitoka anaingia. Hebu tafakari basi, yale unayoyazungumza yanamridhisha Allah jalla fi'ala. Athartharun, wale wenye kuongea maneno mengi.
Walmutashaddiqun, na wale ambao wanaongea kwa sauti ya juu. Yani kuna mtu ambaye unaweza kumkuta maskani amekaa ama amekaa na wenzake, wenzake wote sauti ziko chini, lakini yeye sauti yake iko juu zaidi. Huyu pia ni mtu ambaye atakuwa mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, na ni mtu ambaye anachukiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo watu wanayafanya wanahisi ya kwamba haya mambo hayana uzito na uzani mbele ya Allah. Mtu unamkuta anakaa anaongea porojo, anaongea uongo, anaongea visa vya ajabu, ili mradi watu wacheke kwenye ile baraza. Kumbe yale maneno anayoyaongea Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ashasema mtu huyo atakuwa mbali naye siku ya Kiyama, na ni mtu ambaye anachukiwa zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea akasema, walmutafaihiqun, walmutafaihiqun. Hapa sasa, qalu ya Rasulallah, masahaba wakasema, ewe Mtume wa Allah, kad alimna, hakika tumejua, athartharun walmutashaddiqun, wale athartharun walmutashaddiqun tushawajua. Famal mutafaihiqun, ni kina nani watu hao? Qala, Mtume akasema, almutakabbirun, ni watu wenye kibri na jeuri. Watu wengine ambao wanachukiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni watu ambao wana kiburi na jeuri. Leo wallahi unaweza kumfata mtu ambaye anayafanya machafu, anayafanya maovu, ukamhurumia na moto wa Jahannam, ukamsikitikia na moto wa Allah jalla fi ula, ukaenda kumkanya, ukaenda kumkataza na kumzuia, ukamwambia hili jambo ndugu yangu katika iman litakuweka pabaya yaumal qiyama. Wallahi anakutolea maneno machafu, maneno makali, ni kama anaonyesha kibri ya kwamba yuko tayari kupambana na moto wa Jahannam. Wakati mmoja bwana mmoja ikiwa analinganiwa, ni Muislamu, kijana wa Kiislamu, kijana ambaye alikuwa anakula unga, anavuta bangi, akawa anajaribu bwana fulani kumpa nasaha na mawaidha, kwa sababu ad-dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasaha na mapenzi ya ziada. Unapomuona ndugu yako anaingia kwenye mambo machafu, unatakiwa uhisi uchungu, uende ukamlinganie, umtoe katika mambo machafu. Akaamua kwenda, hakusoma sana, lakini ameamua kwa hadithi moja anayoijua, wacha niende nikamzuie asiyafanye haya machafu. Lakini wakati anamwambia ndugu yangu, haya mambo machafu unayoyafanya siku ya Kiyama yatakwenda kuweka mahala pabaya kwenye moto wa Jahannam. Alimuuliza swali moja hivi, hivi huo moto wa Jahannam ushawahi kuuona wewe? Au kuna mtu aliyekufa ameenda kuadhibiwa kisha Mungu akampa uhai akaja akawaambieni kuna moto wa Jahannam? Basi kama kuna moto huko, mimi nitakapokwenda nitakwenda na gunia langu la mahindi nikachome mahindi. Huyu ni mtu akili yake iko sawa kweli? Sio kwamba haelewi anachokisema, anakielewa, lakini kwamba ile kibri na jeuri kumuonyesha ya kwamba kesho usijaribu tena kunifata, anamwambia maneno ya ajabu kama hayo, na yeye wala haoni ya kwamba amepinga kwamba hakuna moto wa Jahannam, wakati wanaru haqqun, moto ni kweli yauma alqiyama. Yeye amekwenda kupinga na kusema hakuna moto siku ya Kiyama, na kama huo moto upo basi haina tatizo, gunia langu la mahindi nitakwenda nalo nikachome mahindi. Hiki ni kibri na jeuri. Mtume sallallahu alayhi wasallama watu wa aina hii ameamua kuwaweka mbali na yeye, wala ni watu ambao kwamba hawatokuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 2018. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2201. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wa dhamma al-islamu ashab al-akhlaqi sayyi'a, na umekashifu Uislamu watu wenye tabia chafu.
Uislamu umekwenda kukemea na kutolea ukali na onyo kwa watu ambao wenye tabia chafu na mbaya. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ya Aisha tu, ewe Aisha, inna min sharri nnasi, hakika miongoni mwa watu wachafu, hakika ya miongoni mwa watu wa shari ambao ni wabaya, man tarakahu nnasu, ni yule ambaye watu watamuacha na kumkimbia na kujitenga na yeye, itiqaa fuhshihi, kuogopa mdomo wake mchafu. Allahu akbar! Leo kuna watu wana midomo michafu shekhe, watu wana maneno mabaya. Kuna watu ambao wakifisha kuzungumza hawabakishi wakajua hunaka shay'un akhar, kuna kitu chengine, wa hiya naru, nao ni moto. Sasa Mtume anasema watu ambao ni waovu na wabaya zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwenye dini ya huu umati Muhammad ni wale watu ambao watakimbiwa na wenzao kwa sababu ya madomo haya machafu haya. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 654, Muslim kaipokea kwa nambari 2591. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7925. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, inna Allaha la yuhibbu kulla fahishin mutafahish, hakika ya Mwenyezi Mungu hampendi kila mwanadamu ambaye mwenye kuongea maneno machafu, mwenye kufanya vitendo vichafu, na yule ambaye mwenye kujilazimisha kuongea maneno machafu na mwenye kujilazimisha kufanya matendo machafu. Kuna watu wako hivyo Sheikh. Unaweza kumwambia Sheikh, ittaqillah, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani shekhe, nimefanya nini shekhe? Wallahi haya mambo unayoyafanya sio mazuri, kwa sababu huyu mtoto wa kike unayekaa naye pembeni pembeni bila ya kwao kujua chochote, na Uislamu haukuruhusu hivyo, unafanya makosa shekhe. Anakwambia shekhe, bwana utaoaje kama huwezi kutongoza shekhe? Huyu lazima umpike huku nje nje kwanza. Ukishampika akiiva wazazi wake inakuwa ni kazi rahisi tu. Wallahi maneno hayo mtu anayazungumza yani huku anacheka shekhe. Alafu ili kukuthibitishia ya kwamba yale alikuwa ukimkanya yeye yuko tayari kuyafanya yale machafu, anakwenda kumtwanga mimba. Siku mbili tatu hajasikia bwana yule bwana alikuwa ukimwambia qala Allahu qala Rasul, basi ashamaliza mchezo. Sasa kilichobakia sasa ni wazazi kuumia, kwa sababu hakuna mzazi ambaye atakubali binti yake awe na nini, awe na mimba, awe na mtoto ambaye baba hana. Na hapa watu wengi wanaanguka na kupotea hapa. Watu wengi wanaanguka na kupotea hapa. Mimi nishawasikia vijana, japokuwa mimi si mzee, pia ni kijana. Kijana amekwenda kwenye familia ina uwezo alhamdulillah, na maanisha ya kwamba kifedha iko sawa. Yeye anatoka kwenye familia ambayo ni ya chini, haina kitu shekhe, na amependana na binti kisawa sawa. Binti akamwambia yule kijana, kama kweli umenipenda, naomba uje kuwaona wazazi wangu, sina tatizo katika hilo. Kijana akaamua kwenda kwa ajili ya kwenda kumuomba binti kama yule. Kijana yule alipokwenda, wazee aliokwenda nao pia nguo zenyewe zimechoka choka, wakionekana ni walala hoi, yani kwa ufupi. Wakikaribishwa pale ni kama kwamba walikuwa wanajua watu wamekuja kuomba msaada. Sasa wakiingia pale, wamekaribishwa vizuri, wamekaa. Mzee mmoja akaanza kunyoosha mistari kwa lugha ya vijana, sio? Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumekuja hapa ni kwa ajili ya kijana wetu huyu, ameona mke katika nyumba yenu, na kama mnavyojua ya kwamba kijana hawezi kuishi peke yake mpaka awe na mke, na pia binti yenu hawezi kuishi peke yake mpaka awe na mume. Akastopishwa hapo hapo kwanza. Hebu kidogo, hiyo baraza ya tuhusu sisi ama unatueleza habari ya sehemu nyingine tofauti? Kama hii baraza ni hapa kwenu na mke mwenyewe hasa mnamkusudia ni nani? Kuna binti ambaye aitwa hivi, kwa hiyo ndo tumemkusudia. Yaani nyinyi hasa ndo mmekuja kuoa. Hebu jiangalieni kwanza, nyinyi mna uwezo kabisa wa kuja kuoa binti yangu mimi, na kijana mwenyewe ni huyu ambaye ni manamba anajaza gari huyu, na kijana kashika dini shekhe, mashaallah, khamsu salawat, ni kijana ambaye ni mcha Mungu, kilichompozea tu yeye ni kujaza gari basi. Sizungumzie hapa, nazungumzia Mombasa, usije ukaona nimekutaja wewe. Siko huko. Tuelewana vizuri shekhe, usije ukasema yule shekhe mbona story kama yafanana na yangu kidogo. Siko huko. Wale wazee shekhe walifukuzwa kama mbwa anavyofukuzwa msikitini, wakafukuzwa shekhe. Watu walishika viatu mbele mbele, ndio walikwenda kuvalia viatu. Binti yote yale anayasikia babake anayoyasema. Angalia matatizo sasa yaliyotokea. Huyu binti alipoona ya kwamba kijana kafanya ujasiri, katumana kweli watu wamekuja kwa ajili ya kutaka kunioa kwa njia sahihi, lakini baba juu ya ufukara na umasikini wao amewakataa. Sasa ngoja, Yesi anajua zaidi, kama yeye ni kichaa, mimi ni chizi fresh. Baada ya hapo alimtafuta kijana, akamwambia sasa mambo yashafeli, sasa wewe ngoja aje mtu akufanana na wewe akuoe. Akamuuliza, utaniacha bure bure hivi hivi yani? Hivi hivi yani waniacha tu naenda tu hivi. Kamwambia sasa nitafanyaje mimi? Binti akaanza kumshawishi kijana, akamwambia hapa njia pekee, njia ambayo ni fupi ya mzee aweze kutoa ruhusa niolewe, jaza mimba. Kijana alikataa kata kata, lakini binti akasimama imara. Kama unavyojua ya kwamba kijana mbele ya binti hana bao tena. Tumeelewana vizuri hapo eh? Siingii sana huko. Kijana akalainika, watu wakafanya mchezo wao. Siku mbili na kipande, mzee anakuja muona binti yake ananenepa. Kila akifanya hivyo anamuona binti ananenepa. Mwanangu ni afya ama kuna chengine? Mwisho akachukuliwa kupelekwa hospitali. Hospitali akipimwa ni mjamzito. Haya, mimba ya nani? Yule kijana ambaye watu wake mliwafukuza. Mzee ilibidi asimamie harusi nzima, kila kitu, watu wakapigana mabiria. Si upumbavu? Kwanza ndoa yenyewe hakuna hapo. Binti akiwa na mimba, wewe unamuoa kweli? Hiyo ni mada nyingine tofauti eh? Nisiingie huko. Tumeelewana vizuri lakini. Kwa hiyo wapenzi katika imani, mtu ambaye hapendezi mbele ya Allah jalla fi ula ni mtu yule ambaye atakuwa na mdomo mchafu na maneno machafu, na vile vile hujilazimisha kuzungumza maneno machafu na kuvifanya vitendo vichafu. Rawahu Ibn Hibban, hadithi imepokewa na Ibn Hibban kwa nambari 5694. Sheikh Albani amesahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1850. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, inna dina al-islami, hakika ya dini ya Uislamu, huwa dinu tahara, ni dini ya usafi. Dinu taharati al-batini wat-tahir, ni dini ambayo ya usafi wa ndani ya mwili na nje ya mwili. Amara Allahu bi taharati al-qulubi wal arwahi wal anfus, Mwenyezi Mungu ameamrisha ummati Muhammadi wawe ni wasafi kupitia mioyo yao na roho zao pamoja na nafsi zao. Wa amara Allahu bi taharati al-abdani wathiyabi wal amkina, na ameamrisha Mwenyezi Mungu watu wawe ni wasafi ya mili yao na nguo zao pamoja na sehemu zao. Qala Allahu jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, Qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Muhammad, waambie umma wako hakika si vinginevyo nimeharamisha, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha yale ambayo ni machafu ya dhahiri na yale ambayo yaliyofichika ambayo ni ya siri. Usione kwamba ule uchafu ukiufanya dhahiri ndio umeharamishwa peke yake. Hata ule uchafu kwa njia ya siri ni haramu. Na hizi dhambi za kujificha ndio zitakwenda kuumiza watu. Yaani mtu mbele ya jamii anajionyesha ni mcha Mungu, Sheikh. Kila ukimwona anajitasbihi kubwa kama nyororo ya baskeli ama ya pikipiki. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lakini ukimtafuta kwenye pazia na kwenye giza hakuna shetani kama yeye, Sheikh. Kumbe anatumia ule uchamungu wa dhahiri kuyaficha yale mabaya yake tu basi. Wallahi Sheikh. Kisha alafu ukija ukimkamata namna hii kwa bahati mbaya, Sheikh. Sheikh, salamu alaykum. Alaykum salam. Hata wewe Sheikh. Ah, Sheikh, wajua fateni yale tunayoyasema, msifate yale tunayoyatenda Sheikh. Ah. We Sheikh unamwambia mfuasi wako maneno kama hayo Sheikh. Wallahi si ni mtihani huu. Sasa Mwenyezi Mungu kaharamisha ule uchafu wa dhahiri unaoonekana na uchafu wa siri ambao uliofichika. Kaangalie Suratul A'raf aya nambari 33. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman. Ja'ala Allahu al-hayaa, amejalia Mwenyezi Mungu haya, hajizan anil wuqu'i fi ma harrama Allah, ni kizuizi kumzuia mtu asiingie katika mambo ya haramu. Mwanadamu yoyote akiwa na haya, tuelewana vizuri eh? Haya, akiwa na haya fulani na hofu fulani ya Allah jalla fi ula, huwa inampelekea kujiweka mbali na mambo aliyoyaharamisha Allah. Wajala alhayaa min khuluqi almalaikati almutahhirin, Allah amejalia haya ni miongoni mwa tabia walizokuwa nazo malaika. Haya, fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Samia an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan, alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam mtu yaidhu akhahu fil haya, akimpa mawaidha ndugu yake kuhusiana na haya. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, alimsikia sahaba wake akimpa mawaidha mwenzake kuhusiana na swala zima la haya. Faqala, Mtume akasema baada ya kumsikia sahaba wake, alhayau min aliman, haya inatokamana na iman, au haya ni miongoni mwa iman. Ukimwona mwanadamu ana sifa ya haya, jua yuko na imani. Lakini kinyume chake, ukimwona mwanadamu hana haya, ukimwona mwanadamu yani hana hofu ya Allah, watu anawaona na anayafanya machafu dhahiri, tambua huyo hana hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 36, Imamu Bukhari kaipokea kwa nambari 1118. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine nifunge hadithi, nifunge hutuba yangu afwan. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, alhayau minal iman, haya ni miongoni mwa imani. Yule mwenye kuwa na haya basi ajue yupo na imani, Sheikh. Yani mfano Sheikh, mfano natoa mfano tu Sheikh. Sawa Sheikh, umekwenda mahala kwa ajili ya kufanya jambo lako fulani, lakini wakati unataka kulifanya lile jambo, akaja mtu Sheikh akakwambia, ndugu yangu wewe, kuna kitu naomba nikueleze kidogo, huenda inshallah kikakusaidia kwenye hii dunia. Haya, kitu gani unataka kunieleza Sheikh? Kuna mpango mmoja wa kupiga pesa hivi, na wewe uko kwenye kitengo fulani, ninaamini nikipata saini yako wewe, basi vile unavyoaminiwa na bosi, basi moja kwa moja tumeukata, tumefaulu Sheikh. Bosi hatojua chochote katika hiki, kwa sababu wewe anakuamini sana. Wewe ukisema yes, Hana uwezo wa kuuliza tena. Si kama tuelewana vizuri Sheikh? Sasa ukitaka kumjua mtu ana imani ni hapa Sheikh. Mtu atakapomwambia bwana ni sawa, nimekuelewa, huu ni mpango wa pesa wa haraka haraka, lakini hauoni kama hii ni dhulma Sheikh? Na hivi haufahamu dhulma ni giza siku ya Kiyama. Sawa, tumemuibia hatuoni yule bosi, lakini umesahau kama Allah anatuona Sheikh. Yani akaisi haya, hawezi kulifanya lile jambo kwa kumhofia nani? Allah jalla fi ula. Lakini leo mtu anakwambia Sheikh, wale washenzi sana bwana, mimi sikujua kama utakuja na mpango kama huu. Nina mwaka wa 10 Sheikh nafanya kazi hapa. Kila siku Sheikh ugali sukuma, kila siku ugali sukuma. Dili kama hii Sheikh nitaiacha Sheikh? No time to waste. Tuelewana vizuri eh? Hakuna time ya kupoteza hapa. Niambie inakwendaje Sheikh? Na alafu ukimwona msikitini, Allahu Akbar, ana sijida kubwa kama kikombe cha chai. Ukimwona mtu wa aina hiyo, tambua hana hofu ya Allah na wala hana haya mbele ya Allah jalla fi ula. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhayau min aliman, haya ni miongoni mwa iman. Wa ahya ummati Uthmanun, na yule ambaye ana haya zaidi kwenye ummati wangu mimi ni Uthman. Si Uthmani wewe unaniangalia. Uthmani huyu anaokusudiwa hapa ni Uthman ibn Affan. Huyu alikuwa na haya mbele ya Allah jalla fi ula. Nikupe mfano shekhe mmoja tu. Mfano huu mmoja tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja ikiwa amekaa nyumbani kwake, nguo zake hizi alikuwa zimesegeka. Sijui kama mnafahamu kwa lugha ya kusegeka, yani nguo kidogo alikuwa zimepanda juu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaingia Umar pale akatoa salamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuko vile vile, hajabadilika alivyokaa kwake. Sio kwamba amekaa yuko uchi, kakaa starehe tu, mwenyewe katulia baba, wala hakubadilika. Alipoingia Uthman radhiyallahu anhu akatoa salamu, Mtume kumuona Uthmani akashusha nguo zake. Mama Aisha akashtuka sana, akamwambia Rasulullah, ameingia Umar hapa wala haukubadilisha mkao wa nguo zako. Kaingia Uthmani, mbona wabadilisha mkao wa nguo zako? Anasema leo nisimuonee haya mtu ambaye anaonewa haya na malaika. Allahu akbar. Malaika wanamuonea haya Uthman ibn Affan. Kwa nini mimi nisimuonee haya Uthman? Ndio maana Mtume anasema hapa, na mtu mwenye haya zaidi kwenye ummati Muhammad ni Uthman ibn Affan. Hadithi hii imepokewa na Ibn Asakir fi tarikhi Dimashq kuanzia ukurasa 39 mpaka ukurasa 992. Afwan, mpaka ukurasa 92. Ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 3118, afwan 100, afwan 3198. Wallahi maneno ya Uthman ambayo yanazungumziwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam yananifanya niwe na shauku sana. Hebu jiulize wewe mwenyewe, kuna mtu anayekuonea haya wewe? Jiulize, mimi nakuuliza wewe tu, kuna mtu anakuonea haya kweli wewe mwenyewe? Mtu anaweza kufanya uchafu pale akaambiwa fulani yule fulani, shekhe, chana naye shekhe, endelea na mambo yetu bwana. Huyo ana ya kwake na sisi tuna ya kwetu bwana. Allah atatuuliza ya kwetu na yeye pia ataulizwa ya kwake. Lakini ukiona ya kwamba unapita namna hii, mtu anakula mogokaa, tuelewana vizuri eh? Wale wenye kula mogokaa sameheni, kwa sababu mkitaja mogokaa watu tayari akili zimesimama shwa. Wewe ukishtuka tu nikitaja mogokaa maana yake ni kitu kibaya. Tuelewana vizuri shefe? Sasa unapomuona mathalan mtu anakula ule mogokaa ule shefe, sijui ni jaba, sijui ni mnajua wenyewe. Tuelewana vizuri lugha ya Nairobi eh? Mimi sijui eh? Usiniulize nimejua wapi, itakuwa mbea wewe.
Mfano umepita unamuona mtu anakula mugoka, shavu limevimba hivi. Mtu yule atakapokuona tu Sheikh akaumeza, salamu alaikum, wa alaikum salam. Kama anakuonea haya, jua wewe ni mcha Mungu Sheikh. Si kama umenielewa? Wewe ni mcha Mungu. Lakini ukimwona mtu ana shavu lake la mugoka, salamu alaikum, wa alaikum salam, karibu Sheikh, jua shekhe wewe ucha Mungu wako wakubabaisha tu bwana. Wapenzi katika imani, nimependa kuzungumzia tabia njema. Vijana wengi wa Kiislamu wanauchafua Uislamu leo. Inafikia mahala leo Waislamu tunaambiwa tuna tabia chafu mbaya. Leo kijana wa Kiislamu pale akimpiga mtu roba akamuibia, Waislamu ndo wanaambiwa ni wezi, sivyo? Vijana wa Kiislamu waizi hawa? Ama unaona raha ukiambiwa wewe ni mwizi shekhe? Wallahi hii inaumiza sana, inaumiza. Kama wewe huumii unapoambiwa vijana wa Kiislamu ni wezi, jiulize wako kwenye nafasi gani? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقيم.